Shukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kweli mimi sina maneno. Kwanza napenda niwakaribisheni wote wageni hapa jijini. Hili ni jiji langu, hospitali hii iko jijini hapa. Niwakaribisheni sana sana sana. Lakini napenda niwakumbushe kitu kimoja tu wana Mbeya, kwamba maendeleo ya Mbeya yataletwa na wana Mbeya wenyewe. Hakuna jirani atakayekuja kukusaidia, hakuna. Kwa hiyo hatima ya Mbeya ya kesho iko mikononi mwa wanambeya wa leo. Kwa hiyo wanambeya wa leo ni nyinyi. Kwa hiyo hatima ya Mbeya ya kesho mnaijenga nyinyi wenyewe leo hii. Mengi amezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ameeleza mambo mengi sana kuhusu Mheshimiwa Rais, mambo ambayo ameyafanya. Mheshimiwa Magufuli ametufanyia makubwa makubwa hapa jijini Mbeya. Lakini ili tumuunge mkono mheshimiwa wetu ambaye ametuanzishia safari ya maendeleo, mimi kwa kawaida askari hatuna maneno, sisi tuna vitendo. Ninayo karatasi moja hapa ambayo imeandikwa remittance. Hii karatasi ni uthibitisho kwamba sisi tayari tumeshatumbukiza kwenye account ya hospitali yetu ya Mbeya. Tumetumbukiza katika kumuunga mkono rais wetu Magufuli kwa safari hiyo, tumekwisha tumbukiza shilingi milioni 10. Kwa maana hiyo, naomba nimkabidhi mwenyekiti wa kamati hii ikiwa ni uthibitisho kwamba sisi tayari tumekwisha muunga mkono rais wetu mkono. Bwana, hii hapa. Wana ndugu zangu, niwakaribisheni sana jijini Mbeya, hasa wageni wetu kutoka Chunya na wengine wengine, karibuni sana hapa. Asanteni sana.
Makofi jamani, tuishangilie Mbeya Jiji. Unajua mimi mzee Kasusula anapoongea huwa nakaa pembeni, kwa sababu unaweza ukakuta umekuwa mlemavu ghafla na ukaingia kwenye kundi la waliodumaa. Mkituangalia unaweza ukafikiri mimi naishi nchi za Southern sijui wapi, na mzee Kasusula unaweza ukaona. Yote hii sio mbaya, lakini kama ufupi ni ulemavu, basi kwenye mikopo mle msitusahau. Sasa tumekuja kuomba hela tukajikuta tunabadilikiana ghafla. Aha. Rasa, wakurugenzi wako wapi? Eh? Wanaitaka kazi kweli hao? Eh? Wanatuchokoza sio? Aha.
Ili kuchokoza watu.
Sawa. Sasa nimkaribishe naibu spika.
Kuna wakurugenzi wengine bado Chunya mzee.
Kama wapo waje kabla sijawaita.
Chunya mkuu wa wilaya yuko pale na yuko
Tunapata Mbeya Jiji milioni 10.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Wilaya ya Chunya, mkurugenzi amemwagiza hapa DMO, ametanguliza milioni 1, amesema ataongeza 4 iwe 5.
Hapa maneno. Safi, short and clear.
Amesema ataongeza 4 ziwe 5.
5.
Haya, mwambie Jumatatu alete milioni zingine.
5. Ungewaambia hata walete 5 Jumatatu.